Mtoto, wazazi wako walikulazimisha sana ukojolee mbali, yaani uwe na uwezo wa kurusha mkojo wako mbali sana. Ulishai kujiuliza ni kwa nini? Na hii ni desturi kwa wazazi wote wenye watoto wa kiume. Hiko ni kipimo kimoja cha kumuonesha mwanaume mwenye uwezo mzuri wa kushiriki tendo la ndoa. Kadri mkojo wako unavyopungua nguvu, ndio namna ambavyo tezi lako linaendelea kuathirika na performance yako ya tendo la ndoa inaendelea kuwa dhaifu kila siku. Wengi huwa hawajui, wanajiuliza, je, kuna uhusiano gani kati ya kukojolea mkojo umbali mrefu na performance ya tendo la ndoa? Tezi ambalo lina control flow ya mkojo likitanuka huwa linaathiri homoni, mishipa na uwezo wa mwanaume kuweza kumudu, kuhendo na kuweza kupata hisia na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hivyo basi, kama unaona kadri siku zinavyozidi kwenda unaanza kukojolea miguuni, mkojo unatoka ukiwa hauna nguvu, au unapata maumivu au shida wakati wa kuanzisha mkojo au baada ya kumaliza, ujue tezi dume ipo na itakumaliza usipochukua hatua za haraka. Wengi huwa wanakimbia upasuaji, lakini hawataki kutafuta plani B ambayo inaweza kumaliza tezi dume bila kufanyiwa upasuaji. Kupitia kwa Madam Lailat nimekuwa nikijibu hili swali, je, nawezaje kuondoa tezi dume bila upasuaji? Karibu kupitia programu yangu Kila Kitu Kinawezekana. Unaweza comment neno program na nikupe mwongozo.